Samahani dokta, mwanamke akifanya mapenzi baada ya kama dakika 15 akaanza kuhisi maumivu makali chini ya kitovu, shida inakuwa nini? Mtazamaji ambaye unanitazama hapa katika chaneli yangu ya YouTube, huyu ni mwanaume anauliza, je, mwanamke akifanya mapenzi baada ya dakika 15 akaanza kuhisi maumivu chini ya kitovu? Hii ni moja ya kesi ambayo inapokea kwa wanawake wengi sana na baadhi ya wanaume ambao ni wachache, lakini wengi wao ambao wamekuwa wakilalamika ni wanawake, maumivu makali chini ya kitovu mara baada ya tendo la ndoa au muda mwingine wakati kabisa wa tendo la ndoa. Shida hasa ni nini? Cha kwanza, shida hasa ni maandalizi ambayo ni hafifu. Ninaposema maandalizi hafifu ni yale maandalizi ambayo ya dakika 1, dakika 2. Uke wa mwanamke una mfereji ambao kitaalamu tunaita vaginal canal. Vaginal canal ni mfereji ambao ama ni ujazo wa uke ambao upo ndani ya uke, na ujazo huu huwa unabana. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa anafanyiwa maandalizi, ule uwezo ama ule ujazo wa uke unaanza kutanuka polepole. Yaani inaanza kuandaliwa njia kwa ajili ya kuweza kupita uume. Kwa hiyo kama uke ulikuwa uko hivi, baadaye baada ya kuandaliwa ni kama vile unakuwa unaanza kuumuka kidogo ama unaongezeka kidogo kwa ajili ya kuruhusu hapa katikati uume kuweza kupita vizuri. Hivyo basi mwanamke ambaye anaandaliwa vizuri, njia ile inaweza kuanza kutanuka vizuri zaidi. Lakini faida nyingine pia ya kuweza kumwandaa mwanamke kabla ya tendo la ndoa. Unapomwandaa mwanamke, mwanamke anatakiwa apate majimaji na uteute wa kutosha katika uke wake. Sasa hapa wengi ndio wanashindwa kutofautisha. Mwanamke ambaye anayepata majimaji katika uke wake, majimaji ni rahisi sana kuweza kukauka. Lakini uteute ule mzito ambao unakuwa kama mzito mzito unaokuwa unatoka katika uke sio rahisi kukauka. Na ule uteute ndio mzuri na ndio unaotakiwa wakati wa maandalizi. Mwanamke anapokuwa anatoa uteute wa kutosha, hata unapomuingilia hauwezi kukauka kwa urahisi. Kwa hiyo mwanamke ambaye ameandaliwa kwa muda usiopungua dakika 15 hawezi akapata hii shida ya maumivu makali chini ya kitovu. Kwa hiyo kama wewe ni mwanaume, kama wewe ni mwanamke unapitia changamoto hii, shida hasa ni maandalizi ambayo ni hafifu. Naomba tuweze kuwasiliana. Nina video maalum ambazo zinaweza zikakusaidia namna gani ya kuweza kumwandaa mke wako, namna gani ya kuweza kumwandaa pia hata mume wako. Inawezekana wewe ni mwanaume pia ambaye unateseka, mpenzi wako, mke wako anapitia changamoto kama hii. Hebu naomba tuwasiliane. Nina video maalum ambazo zinaweza zikakusaidia na kukuonyesha maeneo 12 ambayo yapo katika mwili wa mwanamke. Unaweza ukayatumia maeneo haya kumwandaa mke wako kabla ya tendo la ndoa. Lakini pia kupitia maandalizi haya utaona majimaji ya kutosha, au ni lazima uthibitishe mke wako amepata majimaji ya kutosha na uteute wa kutosha kabla ya kuweza kumuingilia kabla ya kitendo. Kwa hiyo utakapoona hali hii kwa kumfanyia hayo maandalizi ya muda mrefu, ndipo muda ambao unatakiwa uweze kumuingilia. Kwa hiyo kama wewe ni mwanaume hujui namna ya kuweza kumwandaa mwanamke, mwanamke ana maeneo 12. Hakikisha umenunua hizi video ziweze kukusaidia namna gani ambavyo unaweza ukamwandaa mke wako kwa usahihi. Naomba nizungumze tena kwa usahihi. Inawezekana unafahamu kumwandaa mwanamke, lakini kumbe unafahamu maeneo mawili matatu. Mwanamke ana maeneo 12 katika mwili wake. Ni lazima ujifunze namna gani ya kuweza kumwandaa kwa usahihi kabisa. Naomba tuweze kuwasiliana kupitia namba ya simu ifuatayo ili uweze kujifunza kumwandaa kwa usahihi kabisa. 0765493645. 0765493645. Naitwa Dr.J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki sana.